Somo letu asubuhi ya leo, kichwa cha somo ni macho yanayoona na masikio yanayosikia. Ndio kichwa chetu asubuhi ya leo, na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wafalme. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka 17. Kitabu cha Wafalme wa Pili, kama Biblia yako unaweza kufungua mlango wa 8 wa 6 kuanza mstari wa 8 mpaka 17. Nitasoma kama umepata Biblia yako. Nasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakushukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, nendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira ule mji pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtumishi wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu, farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Tutasoma tena katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza, tutasoma mistari miwili, mlango mstari wa 17 na 18. Anasema hivi, labda nianze 15. Kwa sababu hiyo mimi nani tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kama nilivyozungumza, nimezungumza kichwa chetu tunasema macho yanayoona na masikio yanayosikia. Vitu hivi viwili ni kati ya milango ya fahamu ambayo tunaweza kupasi, tunaweza kupata, tunaweza kuongozwa tunapoona na kusikia. Mtu mmoja akipungukiwa hivi vitu viwili anakuwa hawezi kuwa sawa sawa, lakini kuona na kusikia vinaenda pamoja, vinashirikiana. Kwa hiyo ni kati ya milango ya fahamu ili tuweze kujua na kutawala ulimwengu wetu na kutawala mazingira na kufanya maamuzi na kuenenda katika njia iliyo sahihi, kwa sababu tunaona na tunasikia. Kwa hiyo tunafanya maamuzi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kusikia na kuona kwa usahihi. Tunatakiwa kusikia na kuona kwa usahihi. Kwa hiyo kama tusipoona, watu wengi wanakuwa hawaoni kwa usahihi, wanakosea, wanaenda vibaya. Lakini tunaposikia sawa sawa, na hasa tunaposikia neno la Mungu, tunapolisikia neno la Mungu, tunapoona sawa sawa, macho yetu yanapoona, macho ya rohoni yanapoona sawa sawa, ndipo tunapoanza kutembea, tunatembea katika njia iliyonyoka na iliyo sahihi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ikiwa macho yetu yataona vizuri, kwa hiyo tunaweza kutembea katika njia iliyo sahihi. Katika Agano la Kale, Mungu alipotaka kuzungumza na watu alikuwa anatumia manabii, kwa sababu kwa njia ya manabii Mungu alikuwa anaweka maneno yake, makusudi yake, maongozi yake, ili neno la Mungu liweze kuwafikia Israeli. Ilitakiwa awepo nabii ambaye atapokea neno la Mungu kutoka kwa Mungu ili aweze kuwaelekeza watu namna ya kuenenda, namna ya kufanya, namna ya kusimama. Asubuhi ya leo tumeona jinsi ambavyo Mungu alileta ufunuo kwa Elisha, nabii Elisha, ili akawa mwonaji wa mambo ya siri ambayo yanaonekana hapa kwenye vitanda vya nyumba ya mtu mwingine. Alikuwa anaweza kuona mbali na akawa analiongoza taifa kwa njia yake. Mfalme wa Israeli akajiokoa na taifa lake kutoka adui, kutoka ufalme wa Shamu. Kwa hiyo tunaona manabii wakati mwingine walikuwa wanaita waonaji. Samueli aliitwa muonaji, alikuwa anaona. Katika Agano la Kale kuna watu wawili muhimu. Kuna makuhani. Makuhani wao walikuwa wanawakilisha watu kupeleka kwa Mungu, wanawakilisha watu, wanaombea watu, wanapeleka yaliyo ya watu, shida zao, maumivu yao, wanapelekea Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanasimama badala ya Mungu, wanasimama kwa katikati ya watu na Mungu. Lakini manabii walisimama kutoka kwa Mungu, wakachukua yale yaliyo ya Mungu. Mungu akawa anateremsha juu yao, akawa anajifunua kwao, na yale yaliyofunuliwa yakaelezwa juu ya Israeli. Kwa Israeli kutoka kwa Mungu kutumia manabii waliweza kujua kwa uhakika mapenzi ya Mungu ambayo wanapaswa kuenenda na kuishi. Kwa hiyo maneno mengine, manabii ndio walikuwa wahubiri waliokuwa wanaeleza, kwa sababu walikuwa wanachukua, Mungu analeta, anateremsha, anajifunua kwao, na ule ufunuo anawaletea watu, wanaanza kuona. Kwa hiyo wanatiwa nuru. Haleluya! Wanaanza kuona vizuri, wanaanza kuenenda sawa sawa. Kwa hiyo manabii walitumika katika kuongoza na kushauri. Kwa hiyo kuona au kusikia inaenda pamoja na ufunuo. Bila ufunuo ambao Mungu anafunua kwetu, hatuwezi kuona wala hatuwezi kufanya.
Haleluya! Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye anaweza kujifunua kwetu. Ni lazima Mungu ajifunue kwetu ndipo tuweze kuona. Wimbo mmoja anasema kwamba nalikuwa kipofu, sasa ninaona. Ni lazima Mungu afungue macho yako. Bila macho yako kufunguliwa, bila Mungu kufungua macho yako, huwezi kwenda hatua nyingine. Ndio maana Biblia inasema kwamba pasipo maono, haleluya, watu wanakosa kujizuia. Tulisoma wakati fulani katika kitabu cha Samueli, tuliona ilikuwa inasema kwamba nyakati zile kulikuwa hakuna mafunuo dhahiri, kila mtu alikuwa anaenda njia yake, kwa sababu hakukuwa na neno la kujifunua ambalo Waisraeli walipaswa kuenenda. Hizo zilikuwa nyakati za Eli. Neno la Mungu linasema alikuwa adimu, anasema kulikuwa hakuna maono dhahiri, hapa neno la Mungu halikuwa halijadhihirika, kwa sababu kwa njia ya neno likifunuliwa ndipo watu wanaweza kuona na kusikia na kuchukua hatua na kuenenda. Kwa hiyo neno la Mungu likawa adimu, ndivyo ninavyotuambia. Lakini Mungu akamuinua Samueli, anasema neno la Mungu sasa likaingia ndani ya Samueli. Kwa hiyo watu wakaanza kusikia kwa upya, wakaanza kuona kwa upya jinsi walivyokuwa wanaona mwanzoni, wakaona sio huu, sio taratibu. Walikuwa wanaona yale ambayo yalikuwa yanawatisha mwanzoni, yale yalikuwa magumu mwanzoni, lakini jinsi ufunuo ambao walikuwa wanaleta Samueli, walianza kuona kwa tofauti, walianza kusikia kwa tofauti, na waliposikia, walipoanza kutii, Mungu akaanza kuwatembelea na kuwaonyesha nguvu zake. Kwa hiyo mambo haya mawili, kusikia na kuona, vinaenda pamoja. Kwa hiyo tunaona tunahitaji macho ya kiroho ili tuweze kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na macho haya ya kiroho ni pale ambapo tunakuwa tayari wakati Mungu anajifunua kwetu, anapotuonyesha njia, anapojifunua kwetu, tunapochukua hatua, ndipo tunaweza kuona kusema ala, kumbe ndivyo ilivyo. Sasa tumesoma, tunaweza kuona mifano jinsi ambavyo tunaweza kutofautiana kuona. Tunaweza kuona, tutaenda kuangalia mifano ya watu wawili au watatu. Tutaweza kuona jinsi ambavyo kila mtu anaona tofauti, na anapoona tofauti anapata matokeo tofauti. Tunasoma katika Mwanzo, tunasoma juu ya habari za Yusufu. Yusufu alipokuwa mtoto mdogo, alipokuwa kama na miaka 12, ndugu zake walikuwa wanamuona mtu wa kawaida tu, lakini alikuwa tofauti na wao kwa sababu alikuwa anaona zaidi. Ndugu zake walikuwa wanamuona ni bwana mdogo, lakini pia walikuwa wanaona anaota ndoto za mchana alizokuwa anawasimulia, ni ndoto tu, labda anajifurahisha. Kwa hiyo hawakuwa na kitu kingine chochote. Hata baba yake alikuwa haelewi. Ndivyo alivyokuwa anaona, waliishia hapo hapo. Wanasema bwana mdogo na ndoto zake. Kwa hiyo wakamwita mwotaji ndoto. Alipokuwa anakuja anasema huyo anayekuja anaota ndoto tu. Haleluya. Lakini Yusufu, haleluya, kwa sababu alikuwa na maono ya Mungu, Mungu alikuwa amejifunua kwake. Kama nilivyosema, sikiliza pointi ya msingi. Ni lazima Mungu ajifunue, anajifunua yeye mwenyewe kwetu. Hatuwezi kuona mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kama Mungu asipojifunua. Hata kuokoka na kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wetu. Ndio maana tuko wachache hapa, wengine hawajafunuliwa hilo neno. Ni lazima Mungu ajifunue kwetu, tuone ule ukweli, tuone ule ukweli wa msalaba, tuone ule ukweli wa Yesu kufa na kufufuka kwa ajili yetu, tuone ukombozi ambao Mungu amefanya kwetu. Hili neno Mungu anapofunua kwetu, akili zinapofunguka, tunasema Allah. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema, oh, nilichelewa, ningeokoka mapema, kumbe huku ni kuzuri sana, wokovu ni mzuri katika maisha yangu, kwa sababu Mungu amefungua moyo wake. Haleluya, haleluya. Inatakiwa iwe hamu ya kila mmoja kwamba Mungu endelea kujifunua. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameleta mafunuo na maono makubwa, mafunuo ambayo Mungu aliweka kwa Yusufu yalikuwa yanaonyesha jinsi taifa litakavyozaliwa, jinsi taifa la Israeli litakavyokuwa huko mbele. Kwa hiyo alionyesha, ilikuwa kama ndoto ndoto kidogo tu, tunaona pamoja. Lakini Yusufu Alikuwa anaona mpango mkubwa wa Mungu ambao uko mbele yake. Tunatofautiana kuona. Wale walikuwa wanaona kawaida, wanaona ndoto, lakini Yusufu alikuwa anaona mpango mkubwa na kwamba mbele huko kuna taifa ambalo Mungu anakwenda kushughulika na watu wale. Hawezi kubaki pale pale Kanaani, hawezi kubaki kwa wachungaji. Kumbe ni taifa kubwa ambalo Mungu anakwenda kufanya makusudi makubwa na mapenzi ya Mungu katika taifa lile. Mfano mwingine, Musa. Musa aliona, alikuwa anaona kwa mbali Mungu akilichukua taifa lile kutoka utumwa wa Farao. Musa aliona wanapita katika bahari ya Shamu. Musa aliona wanaenda katika nchi ya ahadi. Aliona kwa hakika, alikuwa anaona kwa uhakika, kwa sababu macho yake yalikuwa anaona, macho ya rohoni. Haleluya! Na masikio yake yalikuwa anasikia, alikuwa anaona. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanamuona Farao na nguvu zake na uwezo wake. Kwa hiyo walikuwa wanazunguka hapo hapo. Alipokuwa anakuja Musa kuwaambia, nimekuja kuwaletea habari za ukombozi, vizee vingine vilikuwa vinasema kwamba huyu kijana, haya majeshi, haya magari, hii nguvu na ufalme, nani anaweza kushinda? Hii ni ndoto za mchana. Haleluya! Ndivyo walikuwa wanasimamia hapo. Walikuwa wanaona tofauti, lakini huyu mtu mwenye maono ya Mungu, haleluya, anasema tutamshinda Farao na tutakuwa huru, tutafunguliwa katika vifungo hivi. Walikuwa hawawezi kuelewa. Haleluya. Na kwa hiyo wao walikuwa wanaona Farao ambaye hawezi kushinda. Tuko pamoja? Walikuwa wanaona Farao ambaye hawezi kushindikana, yaani ni mwenye nguvu. Sasa Mungu akaanza kufanya kamuujiza kadogo kadogo tu. Tuko pamoja? Hakuanzia hatua kubwa. Tuko pamoja? Alianzia na nyoka kugeuzwa. Tuko pamoja? Nyoka fimbo kugeuka nyoka. Mbona ilikuwa rahisi. Hata wachawi wa Misri walifanya nini? Waligeuza. Tuko pamoja? Akaleta muujiza mwingine nao mdogo mdogo, akageuza maji kuwa damu. Na wenyewe wakafanya wale wachawi wazee. Muda ulipokuwa unakwenda, wale wachawi wa Misri wakasema hapa huu ni mkono wa Mungu, kwa sababu ilifika level nyingine nyingine. Tuko pamoja? Level ya mwisho ambayo ilishindikana kabisa ni ile pigo la mwisho ambao wazaliwa wa kwanza wa Misri waliuawa. Tuko pamoja? Malaika wa mauti aliwapiga. Sasa ndio wakaanza kuamini, macho yake yakaanza kusema kweli, kweli. Tuko pamoja? Unajua, unaweza kuona Mungu akitenda kazi. Watu wengi wanaweza hata kuona miujiza, wakaweza kuona, lakini jicho la kuona na kusikia lisipate nafasi. Wao wenyewe wachukue, waone kama ni nafasi yao ya kutenda na kuchukua hatua. Kwa hiyo mwisho tunaona wakavuka bahari ya Shamu. Mwisho tunaona wakaenda nchi ya ahadi. Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu alisema. Haleluya. Kwa hiyo Musa alikuwa anaona tofauti, lakini wana wa Israeli wote walikuwa wanaona mateso, wanaona mashaka, wanakuwa katika wasiwasi. Inawezekana uko hapa, ndivyo unavyoona na ndivyo unavyosikia, kwa sababu muda mrefu uko kwenye vifungo, uko mahali ambapo huwezi kuona, huoni zaidi kwamba Mungu analo zaidi katika maisha yako. Asubuhi ya leo Mungu akupe macho ya kuona na macho ya kusikia kwamba kuna zaidi. Haleluya. Kuna zaidi katika kila jambo ambalo unafanya. Mungu hajakulimiti mahali padogo, lakini utafanya mpaka pale unapoona. Kwa pamoja, utaishia pale unapoona. Zaidi ya hapo, kama unaona kidogo, utaishia hapo hapo. Mungu atupe maono makubwa zaidi ili tuone zaidi. Haleluya. Musa aliona zaidi. Haleluya. Wana walipofika pale baharini, wakasema sasa huko kweli kwa muujiza, hapa haiwezekani. Kwa pamoja walisema hapa haiwezekani, lakini Musa alikuwa anaona Mungu akiwavusha wale watu wanaenda ng'ambo. Haleluya. Kwa pamoja, kwa namna ya ajabu, haleluya, wakavuka ng'ambo. Haleluya. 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 Namna unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Namna unavyoona, namna unaweza kuridhika na ufunuo mdogo mdogo. Ndio maana watu wa imani hawaridhiki na maono madogo, wanaenda hatua kwa hatua, wanachukua hatua nyingine na hatua nyingine.
Haleluya. Katika mfano mwingine, katika Musa aliwatuma wapelelezi kwenda nchi, kwenda kupeleleza Kanaani. Ilikuwa ndio wamebakia mahali padogo ili waweze kuingia Kanaani. Aliwatuma wapelelezi 12. Lakini jinsi ya kuona kulitofautiana. Wapelelezi 12 walikuja kuleta habari mbaya kwa Israeli. Walikuja kuambia kwamba ni kweli tumeona ile nchi, tumepeleleza, ni nchi nzuri, ni nchi ya maziwa na asali. Wakaongeza neno moja lingine, wakasema lakini tumeenda huko tumeona majitu. Sisi tulipokuwa tunajilinganisha na hao majitu tulikuwa kama panzi tu pamoja. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoona na kwa namna tunavyoshauri, kama ulivyotutuma Musa tuende kupeleleza, sisi tumeona na ni kweli kabisa maboma yao ni makubwa, majeshi yao ni makubwa, na nguvu zao ni kubwa. Ni kweli tumeona, na kwa kweli mimi tunashauri sisi 10 tunashauri kwamba hili zoezi la kwenda katika nchi ya ahadi liishie, kwa sababu inaonekana hatuwezi, kwa sababu tumeona ni kweli tumeonekana kama wapanzi tu, yaani tumeangalia tumekuwa kama panzi. Kwa hiyo hatuwezi. Mkutano mzima ukaona na ukaungana nao, tuna pamoja. Mkutano mzima wote wa Israeli ukaungana na maneno ya watu 10 hawa. Haleluya. Wale watu 10 hawakuwa na makosa, yaani kile walichokiona ni kweli. Tuna pamoja. Haleluya. Macho yao yalifikia hapo kuona hali ilivyo, hali halisi. Hebu sema hali halisi. Waliona hali halisi. Lakini Caleb na Joshua, Biblia inasema kwamba walikuwa na roho nyingine. Wao walipokuwa wanaona, walikuwa wanaona kama Mungu anavyoona. Aliweka maono ndani yao kwamba kuna ushindi, kwamba kuna mafanikio, na lazima washinde ile mataifa. Kwa hiyo wengine walisema sisi ni panzi. Haleluya. Unaweza hata wewe uko hapa asubuhi ya leo unajiona ni panzi, yani kama huwezekani. Nimesema pale unapoona ndipo utakapofikia na hapo ndipo utakapoishia. Lakini kama utaona zaidi, utaona kwamba Mungu ni anaweza zaidi juu yako. Kuna mambo mengi ambayo hatujafanya, Mungu anatupa nafasi tuweze kuyafanya kwa sababu tunaona. Kwa hiyo Caleb na Joshua wakatia moyo, wakasema ni kweli, lakini tunaye Mungu atatupigania. Lakini ushahidi wa watu wawili ulishindikana. Watu waliangania yale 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 wanayoona. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuona. Haleluya. Kuna tofauti ya kuona. Katika Agano Jipya, ule mlango wa 6 wa kitabu cha Yohana, mlango wa 6. Mlango wa 6 anasema mstari wa 26, Yesu akawajibu akasema, amini naamini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Hapa huu mlango unaonyesha muono wa Yesu na muono wa makundi haya au haya hawa watu makundi ya watu Israeli. Kokote Yesu alienda walikuwa wanamfuata, na walikuwa wanamfuata kwa maono tofauti, kwa sababu kila siku walipokuwa wanaenda huko walikuwa wanapata chakula.
Kusudi la Yesu Kristo halikuishia kwamba watu wale na kunywa mikate na kushiba. Kwa hiyo wao waliona kwamba tukienda huko tutashiba. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanamfuata kokote alipokuwa anakwenda. Hapa katika mlango wa 6 ndipo alipoeleza kusudi lake, na wale ambao walikuwa tayari kumfuata wengine walirudi nyuma. Anawaambia kwamba nyinyi hamnifuati kwa sababu mmeona ishara, hamnifuati kwa sababu mnapenda kusikia maneno ya uzima, hamnifuati kwa sababu mnapenda kuona kile cha zamani, mfunuliwe ukweli wa kweli, muone mambo ya kiroho ambayo nimeleta. Kwa sababu Yesu alikuja kuleta uzima wa kiroho, kuwapatanisha Mungu na wanadamu, ili wanadamu waweze kumjua Mungu katika maisha yao. Lakini hawa walikuwa wamekuja, wao walifikiri ndivyo ilivyo hata sasa katika Ukristo leo. Watu wanamfuata Yesu kwa sababu anaponya, kwa sababu anawatajirisha, kwa sababu anawapa vitu. Lakini Mungu Yesu ni zaidi. Makanisa mengi, makundi makubwa, litakapohubiriwa neno la msalaba, litakapohubiriwa neno la kujitoa, litakapohubiriwa neno la kumfuata Yesu kwa ukamilifu, nusu ya watu wanaweza kuondoka. Haleluya! Kwa hiyo basi Yesu hapa anawaambia msikifanyie chakula. Anazungumza pale katika mstari wa 27. Anasema hivi, anasema kwamba msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kwa hiyo alikuwa anawapa mwelekeo tofauti. Macho ya watu hawa ilikuwa ni chakula, ndicho walikuwa wanaona. Hawaoni zaidi, macho ya kiroho yalikuwa yanaona vitu vya kawaida vya kidunia. Lakini Yesu alikuwa na kitu zaidi, chakula kutoka cha mbinguni, ambacho ndicho alichokuwa na kusudi kuwapa wale watu. Haleluya! Lakini Petro aliona tofauti. Haleluya! Ule mstari wa 68 Petro anasema maneno tofauti pale, na anasema hivi: basi Petro akamjibu, Bwana, labda nianze ule mstari wa 67, 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akamwambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Simon Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiye mtakatifu wa Mungu. Huu ndio ufunuo aliouona. Tuko pamoja? Pamoja na kwamba na yeye alikuwa anashiriki kula mikate, lakini alikuwa anamuona Kristo ni tofauti. Ndio maana anasema twende kwa nani? Kwa sababu kwa Yesu kulikuwa na maneno ya uzima. Kwa hiyo muono wa kiroho wa Petro aliona tofauti na watu wengine. Haleluya. Tunaona makundi yale yakaondoka na kurudi nyuma, lakini Petro anasema kwamba tumesadiki na tumeona, kwa sababu aliona kwa macho ya rohoni. Haleluya. Turudi katika habari yetu. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo tunaona habari tuliyosoma ya Elisha, kuna muono tofauti, muono wa mtumishi na muono wa Elisha. Muono wa mtumishi tunasoma katika ule mstari, tunasoma katika ule mstari wa 15. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu Bwana, tufanyeje? Kwa sababu alikuwa anaangalia kwa macho ya nyama, alikuwa anaangalia katika hali ya kawaida. Tuna pamoja? Ndivyo ambavyo hali tunapoangalia katika hali ya kawaida, lakini Mungu anataka tuwe na macho ya kuona na masikio ya kusikia zaidi. Kwa hiyo alipoenda, anaamka asubuhi, anaona Washami wamezunguka, farasi na magari na magari ya chuma wamezunguka, wako tayari kushambulia.
Ule mlima Dothani, akaanza kuogopa, akauliza, je, tufanyeje? Inawezekana upo hapa, uko katika mazingira, kwa sababu huoni, unaweza kusema sijui tufanyeje, uko hapa sijui tufanyeje. Wote tunafikia hali hizo wakati mwingi tunasema sijui nifanyeje, sijui nifanyeje, kwa sababu yale yaliyokuzinga, yale yanayokuzunguka, yale yanayokuzunguka hayana matumaini. Tuna pamoja. Ni swali la mwanadamu yeyote, hasa katika nyakati hizi, swali ambalo linatakiwa kujibiwa. Haleluya! Kama huyu mtumishi alivyosema tufanyeje, na yeye akauliza swali akasema tufanyeje, asema ole, kwa sababu tumezungukwa. Inawezekana umezungukwa. Haleluya! Una swali lisilojibika kwamba hali hii tufanyeje. Biblia inaniambia hapa, Elisha akasema, Elisha akamjibu akasema, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale pamoja nao. Haleluya! Kwa hiyo Mungu hapa anamwambia kwamba usiogope. Haleluya! Hawa tulio nao waliokuzunguka ni wengi zaidi. Katika waraka wa Yohana 4:4 anasema aliye wa nje ni wewe wachache kuliko sisi, ukisoma katika waraka wa Yohana. Kwa hiyo anasema waliotuzunguka ni wengi kuliko hawa. Anaendelea pale, anasema Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Kwa hiyo ni Mungu tu ndiye anaweza kufunua, kwa sababu sasa ulikuwa ulimwengu wa roho. Tuna pamoja. Huyu bwana mtumishi alikuwa anaona katika macho ya roho, ilibidi ulimwengu wa roho aingie na yeye. Haleluya. Elisha katika ulimwengu wa roho alikuwa anaona yale ambayo yapo. Haleluya. Kwa hiyo sasa mtumishi yule akaingia katika ulimwengu wa roho. Mungu mwenyewe alifungua macho pamoja. Alipofungua macho akaangalia, akazunguka pale pale alipokuwa amezungukwa pamoja, akashangaa. Tumeambiwa hapa, Biblia inazungumza, inasema kwamba Bwana akafungua macho ya yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya! Majeshi ya mbinguni, haleluya! Mungu anaitwa Mungu wa majeshi, Yehova Sabaoth, yeye alikuwa amezunguka ule mlima, tuna pamoja, na alisimama. Kwa hiyo Elisha alikuwa anaona katika maono ya, kwa hiyo ibidi afunguliwe macho, akaanza kuona. Nafikiri alisema haleluya. Ungesema wewe, ungesemaje? Ungesemaje wewe? Lakini mtumishi akaona, hofu zake zikaondoka, mashaka yake yakaondoka, woga ukaondoka, wasiwasi ukaondoka, kwa sababu Mungu Yehova Sabaoth amezunguka. Tunafika mahali wakati mwingine huwa hatujui kwamba tumezungukwa na nguvu za Mungu katika shughuli zetu, katika manyumba yetu, katika kokote tunakokwenda, au kama kanisa. Wakati mwingine tunafikiri kwamba Mungu hayuko upande wetu, lakini Mungu akamfunulia yule mtumishi akaanza kuona. Ni lazima ufunguliwe macho, na Mungu mwenyewe ndiye anayefungua macho. Haleluya! Ili tuweze kuona utajiri na ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo mtumishi akawa katika hali hiyo, Mungu alikuwa upande wake. Tunaweza kuona kumbe, wakati unapodhani Mungu hayupo, wakati unadhani kwamba Mungu hajakuzunguka, ni Mungu akufungulie macho. Utakapoanza kuona kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, unajenga imani, unajenga imani, unajenga imani, utaanza kuona yale mambo yanaporomoka. Kumbe Mungu anakulinda. Kwa kawaida Mungu huwa hawi mbali na sisi. Katika Mathayo anasema, tazama niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Walikuwa wamezungukwa. Haleluya. Siku moja nilikuwa naona kapicha, picha ya mtoto mtu amechora, kamepiga magoti, kanaomba, Yesu tupiganie, Yesu tupiganie. Upande huu kulikuwa ni shetani na mapembe na mikuki inataka kushambulia, lakini huku nyuma kuna Mungu anafanya kazi kwa ajili yetu. Haleluya. Anasema kwamba mfungue macho apate kuona. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo anaambia usiogope, wale walio upande wetu ni wengi zaidi. Kwa hiyo Washami, lile jeshi la Washami, kwa nini lilishindwa kumshambulia Elisha? Wale Washami walikuwa wanaona, kwa pamoja, walikuwa wanaona majeshi ambayo hawezi kupita kwa sababu ni majeshi ya moto. Tuna pamoja, walikuwa wanasema mahali hapa hapaingiliki. Kwa hiyo ndio walikuwa wamebaki hapa kwa sababu dakika moja wangeingia, lakini kumbe walizuiwa kwa sababu walikuwa wanaogopa jeshi lao lilikuwa dogo kuliko jeshi lilikuwa linamlinda Elisha. Haleluya. Kwa hiyo wakaogopa. Kwa hiyo basi tunaona katika somo letu tunamtumikia Mungu mwenye nguvu ambaye yuko upande wetu. Huyu Mungu wetu anahusika na kila sehemu ya maisha yetu. Anapenda kutusaidia wakati tunajua au hatujui. Mtumishi anaambiwa kwamba Bwana wafungue macho. Ni lazima Mungu afungue macho na masikio. Hatuwezi kuona sawa sawa. Mtumishi baadaye aliona kilima kile cha Dothani kimejaa majeshi kutoka mbinguni. Aliona ulinzi ulio mkamilifu. Nafikiri hakuogopa tena. Kama nilivyosema, ni lazima Mungu afungue macho yetu. Hata wokovu ambao tumepokea ni kwa sababu ya neema ya Mungu amefunua kwetu. Kuna ahadi nyingi ambazo hatujazipokea. Tunatakiwa Mungu anapozifunua kwetu, tunapozitendea kazi, zinaleta matokeo makubwa. Katika Efeso, tumesoma katika Efeso 1:18. Efeso 1:18. Efeso 1:18. Tutaanza 15 mpaka 18. Kwa sababu hiyo Paulo anaomba hapa, ni maombi ya Paulo, anaombea Waefeso. Anasema kwa sababu hiyo mimi nanyi nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17 ndio maombi yenyewe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Anasema kwamba awape roho ya ufunuo, kumbe hata kumjua yeye Mungu lazima ajifunue kwetu. Katika kitabu cha Filipi, Paulo anazungumza, anasema nataka nijue kina, urefu na mapana juu ya upendo wake. Kumbe inawezekana katika maisha yetu tukawa tunamjua Mungu kidogo, tuna pamoja. Lakini hapa Paulo anaomba Mungu, ni sala, anaomba, anaombea Waefeso hapa. Anasema nataka Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kumbe kumjua yeye sio tu struggle. Kumjua yeye sio kwa sababu tumeenda chuo cha Biblia. Kumjua yeye si kwa sababu tumefanyaje. Ni lazima tupate ufahamu wa ndani. Mungu anapojifunua kwetu, anapojifunua kwetu kwa uhalisia, tutaichukia dhambi. Mungu anapojifunua kwetu, tutauona upendo wake. Tutaanza kuona kwamba tuna hamu ya kutembea naye, kuenenda pamoja naye, kwa sababu amejifunua kwetu. Yeyote ambaye amefunuliwa Anaendelea kufunuliwa na Mungu, hawezi kubaki pale pale, kwa sababu Mungu anapojifunua kwetu anataka tuchukue hatua. Inawezekana Mungu anafunua hatua kwa hatua. Unaweza kufunuliwa hapa ukaridhika ukabaki hapo hapo. Ndio maana Wakristo wengi wamebaki hao na ufunuo huo, miaka nenda rudi, nyimbo zile zile, maisha yale yale, maneno ule ule, wamebaki na ufunuo ule wa mwanzo kwa pamoja. Lakini Mungu ana nafasi, anapenda kujifunua, tutoke hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Haleluya! Ndio maana Paulo, wale wa Efeso walikuwa wameokoka, walikuwa wanamjua Mungu, lakini anaomba, anasema naomba katika sala zangu mpate roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya! Iwe ni hamu ya kila mmoja wetu kwamba anataka kujua zaidi, anataka kujua mapenzi ya Mungu zaidi. Na mtu ambaye anapenda kuwa karibu na Mungu na anapenda kufunuliwa na Mungu na anapenda kutembea na Mungu, Mungu anapotaka kutembea naye, huyo mtu atamtumia. Mtu ambaye anabaki na ufunuo wa kuokoka, niliokoka mwaka 72, niliokoka mwaka 80, amebaki hapo hapo. Kuna mambo mengi sana. Haleluya! Ndio maana Elisha akamwambia mtumishi wako mfungue macho apate kuona. Alipoona akaona, hey, kumbe majeshi ya mfalme wa Shamu cha mtoto. Kuna majeshi nyuma ambayo yapo. Haleluya! Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameweka kwenye store kwa ajili yetu, lakini watu wanabaki hapo tulipo hapo hapo. Miaka yote umeokoka, nyimbo zile zile, maneno ni yale yale. Kulikuwa na mzee mmoja, mkimwambia asome Biblia afundishe, atafundisha kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ni hapo hapo, haendi zaidi ya hapo. Hajui kuna baraka nyingine, hajui kuna baraka za uponyaji, hajui baraka za Roho Mtakatifu, hajui karama na vipawa, hajui utajiri wa katika Yesu Kristo, hajui yeye kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, anaisha hapo hapo. Na ndipo walivyo Wakristo wengi ambao hawana ufunuo. Pasipo ufunuo tunabaki hapo hapo. Mungu ana utajiri mkubwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wake, kwamba kuna hatua nyingine ambazo tunaweza kwenda. Haleluya. Paulo anasema, naomba nasihi, Mungu uwasaidie hawa Efeso wapate roho ya hekima katika kumjua yeye. Haleluya. Waujue utajiri wake na ukuu wake jinsi ulivyo na madaraka na mamlaka yaliyopo katika jina la Yesu, wapate kujua. Mungu afunue hayo. Hayo ndio anazungumza Paulo, anaombea. Je, maombi haya hayakufai wewe? Na kuomba sasa, haya maombi yanakufaa wewe, yananifaa mimi. Mafundisho, neno hili, mstari huu ulikuwa umegusa moyo wa Kenneth Hagin. Kama msikia, alikuwa anaomba, aliomba zaidi ya miaka miwili. Anasema, Mungu naomba unifunue, ewe unifunue, nijue ukuu wako, nijue uwezo wako, nijue mamlaka yako, nijue nguvu za kufufuka kwako. Alikuwa anaomba kwa miaka miwili, aliomba mstari huu. Alisema kwamba maombi ya Paulo na mimi yawe maombi yangu. Aliomba kwa muda mrefu namna hii. Baadaye ndio mnaona kulikuwa na chuo cha Biblia kilichofanya kazi dunia nzima. Haleluya. Kutokana kwamba Mungu ajifunue, mstari huu ulileta mabadiliko ya huduma yake. Haleluya. Hata sisi Mungu, kama unataka uimbe wimbo wa zamani, endelea na wimbo wa zamani, lakini Mungu anataka tuchukue hatua zaidi. Mungu anapojifunua kwetu, huwezi kubaki vile vile. Haleluya. Kama ulikuwa mvivu, Mungu anapojifunua kwako atakwambia wewe ni mvivu. Kama wewe ni mchelewaji, atakwambia wewe ni mchelewaji. Kama usomi neno la Mungu atakwambia hivyo hivyo. Kama Biblia ni unakuja kanisa Jumapili unaacha, Mungu anajua. Huwezi kupata ufunuo wa Mungu. Haleluya. Utabaki hivyo hivyo. Mungu lazima tuwe mahali ambapo Mungu anaweza kujifunua kwetu. Haleluya. Haleluya. Unafikiria Elisha alikuwa anafunuliwa hivi hivi mambo makubwa? Alikuwa anaweza kusema mambo makubwa? Alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kutafuta uso wa Mungu, alikuwa wakati wote yuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo ushirika wake na Mungu, antena zake zilikuwa zinanasa kirahisi. Haleluya. Huwezi katika mwezi mzima una mambo yako mengi utegemee kupata ufunuo wa Mungu. Never. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Unabarikiwa. Hebu nyosha mkono wako, mnabarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona lazima upate ufunuo wa kiroho. Inaitwa spiritual enlightenment. Macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Kwa hiyo utajua kwa nini umeitwa, utajua kwa nini umeokolewa. Haleluya. Watu wengine hawaelewi, wanasema nimeokoka, hawajui kwa nini wameokolewa. Mungu ana mpango mkubwa zaidi ya kuokoka.
Mungu ana mpango mkubwa zaidi ya fungu la kumi. Mungu ana mpango mkubwa zaidi ya kuponya. Ana mpango mkubwa kwetu. Haleluya. Majaribu yanapopita hayatatuzuia kuendelea mbele kuona. Haleluya. Mambo mengi yanapokuja kwetu hayatatuzuia, tutasonga mbele. Haleluya. Tutaomba kama Paulo anavyoomba, anasema kwamba macho yenu yatiwe nuru ili tuweze kuona ukuu na utajiri wa Mungu wetu. Haleluya. Kunaweza kuwa na vizuizi, kuna vitu ambavyo wanazuia. Wengi wanashindwa kuona kwa sababu wana dhambi isiyotubiwa, wamekaa na dhambi ya muda mrefu isiyotubiwa. Hicho kinaweza kuwa kizuizi mojawapo kinakuzuia Mungu asitende kazi katika maisha yako. Kuna watu wengine wameendelea, anasema siuoni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu upo kila siku kwako, lakini anasema uwepo wa Mungu haupo, siuoni, sioni nguvu. Ni lazima Mungu, ikiwa ni maombi yako uko katika hali hiyo, mwambie Bwana, nataka kuona, nijue zaidi, nikujue zaidi. Haleluya. Kwa hiyo vitu vinavyoweza kuwa kikwazo ni tamaa ya mambo mengine zaidi ya neno la Mungu. Yaani mambo yako yanachukua nafasi kubwa, muda wako mwingi unachukua nafasi kubwa. Kitu cha tatu ambacho nimekiona, roho ya maombi inapopotea huwezi kupata ufunuo wowote. Roho ya maombi inapoondoka huwezi kupata ufunuo wowote, utabaki kama ulivyo. Kwa kumalizia, iwe ni maombi yako kwamba Mungu afungue macho yako na masikio yako uweze kuona. Ni Mungu mwenyewe ambaye huwa anafungua macho, ndio kazi yake kufungua macho, lakini lazima aone ushirika wako kama unataka kufunguliwa macho. Jambo la pili, lazima ndani yetu, kwangu binafsi, niwe na hamu na njaa, kwa Kiingereza una determination kwamba nataka kitu hiki. Haleluya. Nne, mafanikio. Tatu, mafanikio au kushindwa kuona sawa sawa itategemea, yaani mafanikio katika maisha yako itategemea jinsi unavyoona na jinsi unavyosikia. Nimekwambia kama husikizi neno la Mungu utabaki na neno la zamani hilo hilo. Yohana 3:13, 16, tuna pamoja, unaishia hilo, tuna pamoja. Lakini kumbe kuna mambo mengi, haleluya, kuna utajiri mwingi, lakini kuona vile unavyoona utaishia hapo hapo. Haleluya. Ukiishia mita 2 utaishia kuona hapo hapo. Kwa hiyo hatua zako zote zitakuwa naishia mita 2, lakini wako watu wanaona maili moja, wanaona mbele zaidi, kwa sababu hao ndio wanafanya mambo makubwa. Haleluya, kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo jeshi la Washamu lilishindwa kupambana na jeshi la Mungu ambalo mwonaji Elisha aliliona. Yule mtu alipoanza kuona, alipofunguliwa macho yake, aliona ukuu wa Mungu, aliona utajiri wa Mungu, aliona mamlaka ya Mungu, aliona uwezo wa Mungu, aliona ulinzi wa Mungu ulio imara, aliona ngome ya Mungu, aliona ukuu wa Mungu, akawa na nguvu. Haleluya! Kwa hiyo ukijifungia hapo hapo, huoni sawa sawa, huwezi kuona utajiri wa Mungu ulivyo. Mungu ni tajiri kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya! Kama unabarikiwa sema amen. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Hebu tusimame tuimbe zaidi zaidi, ni muone Yesu.